Anaposimama kwa maombi hadharani, fikra zote hugeuzwa kwa kiongozi aliye mbele ya umati. Hafla za kisiasa zikinoga mno, hususan kipindi hiki cha lala salama kwa wagombea hao. Lakini katika eneo hili la Narok, mila na desturi ni muhimu sana kila pale kiongozi anapowatafuta wapiga kura. Hata hivyo, wafuasi wanapomsherehekea kiongozi wao, kulingana na desturi za Wamaa, sharti mengi yazingatiwe. Mathalan, ni vigumu mno kumwona kiongozi ameinuliwa na kuwekwa mabegani, hususan katika eneo hili la Narok.
Is supposed to be a servant person. It's not lording over you. There's no lordship. Because when you're carrying him up, you're making him a lord. And it's not the house of lords.
Eneo la Narok likiwa lina asilimia kubwa ya Wamaasai wanaoendesha maisha yao wakifuata yaliyofanywa na babu zao ili kuepuka laana. Viongozi wakitarajiwa kuwa na heshima na taadhima ili kuwa mfano mzuri kwa vijana.
Some cultures of other people. It's not actually the Maasai people. And you can see in Maasai land even now, it's very hard for sure to see somebody being carried shoulder high.
Kulingana na mila ya Wamaa wa Narok, desturi ya kuinuliwa kwa kiongozi huwa ni ishara mbaya.
That's an abortive mission. Whatever is arranged is already abortive because we don't have vocabulary in our language.
Hata wanapokuwa mbele ya hadhira, utapeleleza kuwa kila pale wanapokubaliana na kiongozi wao, rungu lao huinuliwa linalofahamika kama engudi, orenka au osiere.
Maasai cheer leaders in sticks because of two reasons. One, they are told to take courage and look after the tribe well.
The other clubs or sticks is part of us. It's like you are telling a Maasai, don't carry a sword. You carry a sword because you don't harm anybody with him. It is actually for only enemies.
Mila hizo pia zikiwa zimezongwa na taasubi ya kiume inayomdhalilisha mwanamke, nafasi yake ikiwa ni nyumbani.
In a meeting, if a woman wants to ask a question, she will pass through other men and say, I have one or two issues I want to say. It comes through a man.
Na huku utandawazi ukiwa umekumba sehemu nyingi, wakazi wa Narok pia hawajaachwa nyuma ili kufuata mila zao zinazowafaa na kuzitema zinazowarudisha nyuma. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.
Hivyo, yeah.